Gilly Bonny Online TV.
Taarifa kubwa iliyotufikia hivi punde ni kwamba Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi amemteua makamu wa kwanza wa Rais Zanzibar kuchukua nafasi ya Maalim Seif Sharif Hamad. Hii ni taarifa ambayo imetolewa kwa umma kupitia vyombo vya habari ikieleza kwa kuzingatia matakwa ya kifungu cha 9 ibara ya 3 cha Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 kinachosema kwamba muundo wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar utakuwa wa umoja wa kitaifa na utendaji kazi zake utafanywa katika utaratibu utakaohakikisha kuendelezwa kwa umoja nchini na lengo la kufikia demokrasia, na kwa mujibu wa uwezo aliopewa chini ya kifungu namba 39 ibara ya 3 cha Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984, baada ya kushauriana na chama cha ACT Wazalendo, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amemteua Mheshimiwa Othman Masoud Othman Sharif kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Uteuzi huo umeanza leo tarehe 1 Machi 2021. Sherehe ya kuapishwa makamu wa kwanza wa rais itafanyika tarehe 2 Machi 2021 saa 4 asubuhi katika ukumbi wa Ikulu Zanzibar. Kimsingi ni kwamba Mheshimiwa Othman Masoud Othman Sharif ndiye anakuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Anachukua nafasi iliyoachwa na Maalim Seif Sharif Hamad kufuatia kufariki dunia hivi karibuni. Taarifa hii imetolewa na Mhandisi Zena A. Saidi, katibu wa Baraza la Mapinduzi na katibu mkuu kiongozi Zanzibar, leo tarehe 1 Machi 2021. Mheshimiwa Othman Masoud Othman Sharif, makamu mpya wa kwanza wa rais wa Zanzibar, kuchukua nafasi iliyoachwa na Maalim Seif Sharif Hamad. Mapema hii leo Zitto Zuberi Kabwe amefanya mahojiano na kituo cha televisheni cha Azam kupitia 360, kipindi chao kile, ambapo ameainisha mambo kadha wa kadha, na hapa ninakupitisha katika nukuu kadha ambazo Zitto amepata kuzizungumza kuhusiana na Maalim Seif Sharif Hamad na kile alicho ambiwa na Maalim Seif enzi za uhai wake. Maalim Seif aliniita wakati wa uhai wake akaniambia aina ya watu ambao angependa wapewe nafasi ya kuendeleza uongozi. Aliniambia na kuambia mimi kama kiongozi, lakini pia kuna baadhi ya wazee aliwaambia. Zitto Kabwe anasema, nilipigiwa simu ya rais wa Zanzibar nikasita kupokea mpaka ikakatika. Akapiga tena nikasema nakosea na achaje kupokea simu ya rais, nikapokea, akasema inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Zitto anasema baada ya siku za maombolezo kumalizika, kamati ya uongozi wa chama ambayo ndiyo yenye madaraka ya kupendekeza jina ilikutana Ijumaa tarehe 26 mwezi wa pili 2021 na kupendekeza jina. Tumepeleka jina moja kwa moja kwa rais ambaye ndiye atatangaza, anasema Zitto, kwa maana kwamba rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi ndiye atakayetangaza ni nani hasa ambaye anachukua nafasi ya Maalim Seif Sharif Hamad pale Zanzibar kwa nafasi ya makamu wa kwanza wa rais. Nafasi ya makamu wa kwanza wa rais katika chama chetu si ya kugombea uteuzi. Tumependekeza jina moja kwa rais wa Zanzibar ambayo ndiyo yenye mamlaka ya uteuzi. Kuna sifa na vigezo ambavyo tuliviweka: awe mpenda maridhiano, umoja. Hizi ndizo tunu muhimu ambazo Maalim Seif ametuachia, lakini pia awe na uwezo katika nafasi hiyo. Maalim alikuwa tayari ameshaanza kuandaa watu ambao watachukua majukumu ikitokea yeye hayupo. Sisi tulizingatia wosia wake, Zitto anasema. Mimi aliniita wakati wa uhai wake akaniambia aina ya watu ambao angependa wapewe nafasi ya kupendekeza uongozi. Aliniambia na kuamini mimi kama kiongozi afanya hivyo. Maalim alikuwa tayari ameshaanza kuandaa watu ambao watachukua majukumu ikitokea yeye hayupo. Sisi tulizingatia hilo. Maalim hakutaka kuwa makamu wa kwanza wa rais, akisema tayari ametufikisha sehemu nzuri ya wengine kuchukua nafasi. Tukamkatalia, tukamwambia wewe ndiye kiongozi wetu, anasema Zitto. Maalim alikubali kuwa makamu wa rais kwa sharti kuwa hatakaa muda wote wa miaka 5, akataja miezi ambayo atakaa na kuachia nafasi mtu mwingine. Kuna watu ambao walidhani kwamba sasa kuwa Maalim Seif hayupo chama kitasambaratika, lakini Maalim alituachia misingi imara ambayo imetuweka pamoja.
Zitto anazidi kufunguka. Lilikuwa jambo la dhahiri kabisa kwamba ACT kwa Zanzibar itakuwa ya kwanza au ya pili. Tumetangazwa wa pili sisi kwa ukubwa wa chama chetu Zanzibar, hii ilikuwa wazi. Dhima kubwa nilionayo mimi kama kiongozi ni kuhakikisha dhamana kubwa mabegani mwangu ni kuhakikisha tunabaki wamoja ili kulinda urithi wa Maalim Seif. Tulitoka kwenye uchaguzi na watu wengi walikuwa na hasira sana, hawakuhitaji kusikia habari ya ushirikiano. Ni Maalim Seif ndiye aliyetutia moyo, anasema Zitto. Mara zote ambazo tulikuwa na mashaka, Maalim aliniambia neno moja, kiongozi ni muamini rais na muamini Rais Mwinyi. Mara zote ambazo tulikuwa na mashaka, Maalim Seif aliniambia neno moja, kiongozi na muamini Rais Mwinyi. Rais Mwinyi alisema wazi pasipo mazungumzo kwamba anataka kutekeleza katiba ya nchi. Kwa mujibu wa katiba, kuna nafasi kadhaa zinapaswa kwenda kwa ACT. Hii ilikuwa hatua kubwa ya kiongozi ya kiuongozi, anasema Zitto. Matunda ya serikali ya umoja wa kitaifa hivi karibuni ni hii sheria ya NGOs. Sisi tuliona kuwa inalenga kuminya haki na uhuru wa watu na taasisi. Tukamwambia Maalim Seif akazungumza na rais, sheria ile ikafanyiwa marekebisho kabla haijafika barazani, anasema Zitto. Si jambo la muhimu tunalilenga ni kujenga uchumi wa Zanzibar na Zanzibar kuchukua nafasi yake katika nchi za maziwa makuu. Maalim Seif alikuwa ametuhadithia mara zote ambazo yeye kama makamu wa rais alikuwa akifanya majadiliano na Rais Shein, walikuwa wakifanya Ikulu lakini nje ya ofisi ya rais, lakini Mwinyi alipomuita siku ya kwanza alimuita ndani ya ofisi ya rais. Hii ni ishara ya heshima alionayo Mwinyi. Maridhiano ni zaidi ya kile kilichoandikwa ndani ya katiba. Maridhiano ni utashi wa kisiasa. Hicho ndicho kinamjengea imani Rais Mwinyi. Hapo mwanzo kabla ya maridhiano, watu wengi na saba za upinzani walikuwa hawapewi, kulikuwa na ubaguzi, lakini sasa serikali ya Mwinyi imetoa onyo kwa sheria yoyote atakayemnyima mtu barua kwa ajili ya kupata si tu kitambulisho bali huduma nyingine. Hii ni ishara nzuri kwa rais, anasema Zitto. Huku bara sisi ni chama cha upinzani, tunatekeleza wajibu wetu huo. Tumewaruhusu wabunge wetu waingie na tayari wanafanya kazi ya kusimamia serikali, wanasukuma ajenda za wananchi. Huku bara sisi, hiyo tayari nishakwambia. Mfumo wa vyama vingi haurudishi nyuma maendeleo, unaleta amani, unaleta maridhiano, anasema Zitto. Tunakwenda kufanya juhudi kubwa kupigania tume huru, si kwa maneno bali kwa engagement ya kutosha kwa watawala, kuwaonesha tume huru ni kwa manufaa ya nchi. Kitu kimoja ambacho Watanzania wengi wamekuwa hawafahamu ni kwamba nature yake, kwamba mzee marehemu Maalim Seif alijua muda unakwisha, ama kwa Mwenyezi Mungu kumchukua au kwa nguvu kumpungukia. Tayari alikuwa ameanza kuandaa watu ambao atawakabidhi majukumu. Tunakwenda kufanya juhudi kubwa kupigania tume huru, si kwa maneno bali kwa vitendo. Kwetu sisi ACT kuna malikia wa nguvu wa kutosha sana. Secretariat ya kamati kuu ina wamama wengi sana, anasema Zitto Kabwe. Hizo ni nukuu kadhaa ambazo nimefanikiwa kuziandaa, zinatoka kwenye mahojiano ya Zitto Kabwe na kituo cha television cha Azam kupitia 360, kipindi chao cha 360 ambacho kinaruka kupitia Clouds TV. Kwa hivyo yako mengi sana ambayo ameyazungumza Zitto, lakini hapo nimejaribu kupata nukuu kadha wa kadha ambazo amezinena kuhusiana na Maalim Seif Sharif Hamad. Kikubwa cha kufahamu ni kwamba tayari ACT Wazalendo ameshapeleka jina la mrithi wa Maalim Seif Sharif Hamad kwa rais. Kwa hivyo kinachosubiriwa sasa ni rais kusema kama ameliteua jina hilo ama la, na kama atateua manake tutawatangazia. Serikali itakapotoa taarifa basi nasi tutawaletea kupitia Gilly Bonny Online TV. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Navishukuru vyombo mbalimbali vya habari kwa namna mlivyotupa ushirikiano mkubwa katika kipindi cha kuelezea mafanikio ya utekelezaji wa mipango na ahadi za serikali katika siku 100 za kwanza tokea niingie madarakani. Kwa hakika tulipata ushirikiano mkubwa ambao umewezesha wananchi kufahamu mafanikio muhimu ambayo serikali imeyapata katika kipindi hicho cha kuwatumikia.
Kadhalika, tunakupongezeni kwa kazi nzuri mlioifanya ya kuwaarifu wananchi hatua mbalimbali za tukio la msiba wa marehemu Maalim Seif Sharif Hamad aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar pamoja na wiki ya maombolezo yake. Mwenyezi Mungu ampe malazi mema peponi. Amin. Ni matumaini yangu kuwa hali hiyo ya ushirikiano itaendelea na kuwa bora zaidi kwa lengo la kusukuma mbele jitihada za serikali za kuwatumikia wananchi na kuwatatulia changamoto mbalimbali zinazowakabili.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.